Kitu ambacho kilijitokeza jana kule upande wa Ol Kalou na watu wakatoa meseji za simu zenye walitumiwa pale kwamba umetumiwa 500 na hii ni okay, ni madai na ni watu ambao walitoa zile messages ya umetumiwa shilingi 500 courtesy of Mushaina, na hii ni fare ama nauli yako wewe kama mpiga kura ufike pale upige kura. Na watu wengi wakasema kwamba oh, hii ni hongo. Wengine wakasema kwamba ah, I don't see any problem kama kiongozi amejitolea kwamba mimi wacha nitumie watu wangu hela alafu wafike kwenye polling station. Hii ni kuwa support, kama mtu ako mbali aweze kufika pale aweze kupata ile afike pale aweze kufanya nini, kupiga kura, ku exercise nini yake ya kura. Wengine wanasema kwamba hapana, hii ni bribery. Hapa ulikuwa anahonga watu waweze kufika pale ili waweze kumpigia kura. Mimi nataka nikuulize wewe kama Mkenya, wewe kama mpiga kura, alright, tunajua kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu 2027 hapa August ya na unajua kwamba sasa hivi a lot mambo mengi yanafanyika, watu wanazungumza sana. Hebu niulize, ikiwa kiongozi wako atajitolea, okay, ikiwa kiongozi atajitolea, mmoja kati ya wale ambao watakuwa wanaingia pale debeni, ikiwa atajitolea atumie, of course kulikuwa na maswali mengi yale ya kuna watu walikuwa wanajiuliza okay, hawa watu walijuaje kwamba hawa ni watu wa Ol Kalou peke yao wakawatumia hii pesa ya watu walijuaje kwamba hawa ni watu wako pale Ol Kalou? Hii information ilitoka wapi? Namba zao zilitoka wapi? But of course tunajua wakati wa kampeni kuna mambo mengi yanafanyika, watu wanaungana, kuna kuaga na vikundi and stuff. Mimi sijui chochote. I just want to know from you msikilizaji, ikiwa kiongozi wako pale kwenye uchaguzi atajitolea, upate tu siku moja umeamka umepata message, umepokea shilingi 500 kutoka kwa Christine Kambua ambaye anavie for bla bla bla, okay, na hii ni nauli yako ya kukufikisha kwenye polling station ili uweze kuvote. Wewe unaichukulia kama ni hongo ama unaichukulia kama ni kiongozi ambaye anataka kila mtu aweze kupiga kura? 0719012700. SMS line yangu iko wazi 22277. Danny Boy. Okay, Fresha mambo.
Eh,
Yes,
mambo vipi?
Niko fiti. Good morning.
Good morning bwana.
Karibu sana.
Wachata.
Nesa.
Eh, bana, sasa umejibu vizuri. Mimi jana kwanza niseme ya kwangu ni kidogo. Jana birthday yangu imefana kabisa.
Okay, happy birthday once again.
Ah, nashukuru sana.
Okay.
Kuna mtu aliniambia uliniimbia.
Of course, kwani haukusikia surely? I'm so heartbroken right now.
Aki nilikuwa busy Kambua, nilikuwa busy, very busy.
Ebu
Lakini sasa nilipata ripoti yangu.
Okay.
Eh, ati hebu nini?
Nilikuwa nakwambia ebu rudi pale sasa kwa hiyo nini uangalie usikie vile nilikuimbia. Sauti yangu haiwezi enda hivyo. It's so precious bwana.
Ndakuletea kakuku kaingo kidogo.
Asante. Hapo sasa unaongea. Hey, hey. Hii ni hongo ama ni appreciation?
Hapana, hiyo si uongo, ni kama transport wananitumia. Confirm fresh. Enda upige kura. Si hongo. Unaona mbunge ama mwanasiasa labda anaweza kuwa amejua ukosefu wa maeneo yake, unaona, na watu huenda wanaenda polling station mbali ama mbali mbali, unaona distance iko hapo mahali, anawaelewa tu, anajua hawa wacha niwatumie ka kitu angaa watu wajitokeze waende wa vote. Unajua huenda anaona watu wanatoka mbali wanaenda mbali kuvote, unaona Kambua.
Okay.
Huwezi sema ati ni bribe hapo. Huyu si corruption ama si kuonga mtu ati apige kura,
Inasema hii ni kusaidia Mkenya tu.
Ni kusaidia. Alafu nilishukuru Jose Waruaka alifanya maneno, alimtumia ka message hapo hivyo. Alafu kuna ngoma fulani nitaka uniimbie Kambua, uniwekee hata usiniimbie.
Oh, wow.
Pia fari ya dhumani.
Pressure, eh?
Pressure hiyo ni zero pressure yani sasa. Nafikiria iko sawa hiyo.
Okay, sawa sawa. Ni Fresha Mambo, msikilizaji. Nataka kusikia maoni yako, unasemaje? Is it a bribe ama ni kiongozi tu ameona kwamba wananchi wanafaa at least kila mmoja asiwe na sababu ya kutofika kwenye polling station? Chengo?
Kambua, mambo vipi?
Niko fresh, vipi baba?
Nashukuru. Unaona kiongozi akikuhonga, maanake hiyo ni hongo.
Wasema hii ni hongo.
Siwezi lala mimi niamke asubuhi naenda kwa kituo kupiga kura nipate Nzula amenitumia 500 ama 1000. Na hiyo uwanga ni hongo. Sasa hiyo ndo Kenya ambayo sisi hatuitaki kwa saa hii.
Umesema ni hongo na hii kama Wakenya hatutaki.
Hatutaki kwa sababu ukijua mtu kama huyu anapigania tumbo yake, juu akifika kule ni zile pesa zenye ametumia atarudisha kwanza. Maendeleo atakuja kweli, Nzula?
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Sasa ile ni mfano mzuri wa Ol Kalou.
Okay, sawa sawa. Chengo yeye amesema kwamba hii ni hongo na kama Wakenya hatutaki story ya hongo. Danny Boy.
Kambua, good morning.
Good morning. Mambo vipi?
Mambo fresh, wewe uko aje?
Niko salama. Karibu sana.
Nashukuru sana.
All right.
Kwanza nishukuru sana sana watu wa Ol Kalou.
Au sio?
Hata baada ya kupewa hongo, baada ya kupewa mattress na gas, wamesema sisi kiongozi ni kiongozi, hatuwezi patia mtu anatuhonga kura.
Okay. Okay.
Unajua Kambua, mkishahongwa hivyo, mtu akishaingia mamlakani lazima ajirudishie hizo pesa zake. Mimi mtalia tu hakuna maendeleo, lakini sasa amenyamaza, anajua si mlikula pesa zangu mingi sana.
Okay.
Sasa hizo pesa walitumiwa ati sijui ni fare, sijui kiongozi anawatumia fare waende wapige kura, Kambua. Hiyo ilikuwa ni wanahongwa, lakini sasa wakasema hizi pesa tutakula, lakini tunajua mahali tunaweka kura zetu.
Okay, sawa sawa. Huyo ni Danny Boy, msikilizaji. Wewe unasemaje wakati ambapo labda kiongozi ametuma shilingi 500 kwa wananchi, anawaambia kwamba hii ni transport yako wewe kufika kwenye kituo kupiga kura? Watu wengi wanasema ni hongo, wengine wanasema iko sawa. Wewe kulingana na wewe unasema kwamba ni hongo ama ni kiongozi alisema kwamba let every Kenyan afike pale kwenye polling station apige kura? Bosi fundi wa rangi.
Namba zinafanana.
Siku nyingi baba, umepotelea wapi?
Niko ngangari.
Ah, nimekumiss bwana.
Hakuna wasiwasi.
Karibu sana.
Ninaamini kama sisi wazee sasa mitaendaje kwa miaka 78 hii?
Okay.
Sasa si mpaka nichukuliwe niende nipige kura.
Okay.
Sasa hiyo si hongo, hiyo ni haki yangu, kwa sababu sasa nitaenda na mguu kweli mimi?
Umesema kwamba sio hongo.
Ah, hiyo si hongo. Sasa magoti nakongana hivi, nitaendaje?
Okay.
Sasa hiyo ni lazima tu wanikujie niende nipige kura, kwa sababu kuna mwaka wanasiasa 10 walinikujia na 1,000 moja, nikapata 10,000 na nikapigia mmoja. Sasa hakuna shida.
Ah, huyu ni sharp boy. Githenya.
Salama sana Kambua, habari?
Niko salama. Habari ya asubuhi babangu.
Salama sana, Timboroa tuko kwema, ni kwema.
Karibu, Karibu sana.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hata tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile uchaguzi ilikuwa huko nini Kalou, kwa sababu Mungu alisaidia na hakukutokea vita, hata kama ijapokuwa kawingu kalipitia kadogo, lakini Mungu akasema hakuwezekani. Sasa mi naona hivi, unaona mwenye alikuwa anatuma 500, pengine alikuwa anataka wenye hawajiwezi awatumie waweze kufika katika kituo, lakini mi naona haiwezekani, hakuna haja ya kutuma hata hiyo, kwa sababu hata kama ni wazee na wako mbali, Hata hawa anaweza jilipia na wafike katika kituo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kama hongo.
Unasema hii ni kama hongo.
Hii ni kama hongo, hata sio kama hongo, ni hongo.
Okay. Gethenya amesema kwamba hii ni hongo kwa sababu watu wangeweza kujifikisha pale kwenye polling station wakapiga kura. Wewe unasemaje, mzee Wekutu?
Kambua.
Habari ya asubuhi, mzee wangu.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Amempata mzee Wekutu na kupata lazima mikono.
All right.
Kambua, hiyo ni kama hongo. Ijapokuwa hongo inapopeana zingine hauwezi ukajua ni ya nini, kwa sababu ndio unipe shilingi 500. Unaona kama unanishawishi.
Okay.
Na hiyo ni kama hongo tu, lakini hata wewe mwenyewe ukifika hapo ndani ya box.
Lakini si ameandika hapo kwamba hii ni nauli ya kukufikisha kwenye polling station?
Kama angenipea singefika.
Oh, unasema hata akupe asikupe bado utafika kupiga kura.
Hiyo ndio lazima paka, kwa sababu nimeamka nikipanga nikijua kwamba lazima nitafika mahali fulani.
Okay.
Yeye tu yani anakupea kwa sababu ya ushawishi, anataka umpee kura. Hiyo ni hongo tu.
Okay.
Asante.
Asante sana. Kwa maisha ni radio zaidi ya radio. Nazidi kukusikiza wewe msikilizaji ndani ya Kioo cha Jamii. Wakati ambapo labda mwanasiasa ama kiongozi mtarajiwa anakutumia shilingi 500 kwenye simu yako, anakuambia kwamba hii ni nauli yako ya kwenda kwenye polling station. Kama wengi wao wanavyosema kwamba hii ni hongo, wengine wanasema kwamba it's okay kama kiongozi ameamua kuwa considerate kutumia wananchi hela waweze kuingia kwenye polling station ili wengine wasikose kufika. Wewe unasemaje kuhusiana na history? Ni hongo ama huyu ni kiongozi ambaye ana consider wananchi? Chokora wa Makueni.
Waamkia ata kindu wakwa?
Nesa vyũ kindu wakwa.
Nakwa naamkie nesa. Kama kawaida ni Chokora wa Makueni.
Karibu sana.
Kambua. Katiba inasemaje kuhusu hiyo maneno?
Okay.
Kuna mahali katiba imeandika ati ikifika siku ya kura watu watakuwa wanapewa tiketi ya kuenda kuwasaidia kama fare.
Okay.
Na Kambua, hii nchi hakuna siku yenye itafika Singapore kama bado tunachagua chama badala ya kiongozi.
Okay.
Kambua, I'm very sure saa hizi mimi na wewe hapo Ukambani, wewe ni mchapakazi, Mimi niko na chama ya Wiper.
Ndio. Okay.
Guess nani mwenye atashinda asubuhi na mapema?
Obvious, mchapakazi.
Mtu wa Wiper ndiye atashinda hapo Ukambani. Si watu bado wa Kenya tunachagua chama badala ya kiongozi.
Oh, okay.
Tuko mbele pamoja.
Okay, sawa sawa. Kwa mpigo ni Chokora wa Makueni amesema jamani, watu wa Ukambani, pull up your socks, according to Chokora wa Makueni. Wacha nishike simu ya mwisho. Roba, umenitafuta baba.
Hey, bwana Kambua, wewe Mungu anakuona.
Karibu sana, uko ndani.
Haya, nashukuru. Uko aje?
Niko fiti.
Okay, unajua katika siasa kila Mkenya ajue pale ni kazi mtu anatafuta.
Ndio.
Ndio mtu atoe pesa yake kwangu ndio mchague. Si pale anakuja kuletea maendeleo, ni ile kwanza aweke tumbo yake kipaumbele, akishiba ndio akukumbuke.
Okay.
Na atakukumbuka labda ukienda huku unaitisha fadhali kidogo, anakupea hiyo kidogo. Hicho labda ndio unaweza ukafanya useme sawa, wabunge at least tunaweza wategemea. Lakini mimi nimesema saa hii hata nitumie 2,000 nitachukua.
Okay.
Lakini mimi najua ni nani naenda kumvotia. Walai Kambua, siwezi hata kisimamia kwa laini niambie shika 10,000 nichague. Mimi mwenyewe ndio najua siri yangu ama ni nani naenda kumchagua kule ndani. Sasa kwa hivyo watu wanaitwa Ol Kalou ama ni wapi, wametuonyesha pia sisi ni kitu inawezekana. Kula hiki, kula wapewa kila kitu, lakini tenda haki venye roho yako inakuambia, sababu hawa tunawatafutia kazi. Mtu anaenda kule anaweka familia yake vizuri, na wewe huku bado unateseka. Sasa kwa hivyo tukule pesa vizuri, tuchague wenye inatustahili, na hata hao wenye tunasema inatustahili.
Sijui ni ya kina nani, but ni sawa tu, ni venye tu lazima tuwe tuna kiongozi, lakini nilikuwa naonelea hata heri tujiongoze tu wenyewe hivyo, sababu weka mtu pale anaenda anakuwa tajiri na anakuacha huko mashida. Tuko pamoja, Kambua.
Asante sana. Ni Roba anasema jamani, watu wa Ol Kalou wamekuonyesha kwamba I can eat, naweza kula hela. Mimi ukinipa hela nachukua, lakini deep down najua ni kiongozi mgani ambaye nitachagua. Kama ni yule ambaye amekupa hela, fresh. Kama ni yule ambaye hajakupa hela na unahisi kwamba anaweza kuwa kiongozi mzuri, fresh. Wewe kama mwananchi, you know what to do wakati wa uchaguzi mkuu mwaka wa ujao wa 2027, you all know what to do. Lakini mimi la kuhimiza ni kwamba chagua kiongozi ambaye unajua kwamba atakufaa leo, kesho na hata baada ya uongozi. Hii ni Staarabika, mimi unaniita Christine Kambua. Lisaa lijalo tunazidi kuzungumza, usikae mbali.